Na mimi nataka nikuulize William Ruto, wewe, siku mlikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years, alikubalia wewe kutembea hapa mlimani, si ndio? Alimzuia? Mbona wewe unatuzuia kutembea nyumbani kwetu? Uhuru Kenyatta never stopped you from coming to the mountain. Despite your differences, he allowed you free movement in the country. Here in the mountain, you are here more than he was. He never sent goons, he never sent police to stop you from coming to the mountain. Why are you trying to stop me from talking to my people? Do you think by stopping me from coming to my people, you can separate me from them? You can't. These people are with me 100%. That you must know by now. And there is nothing you can do about it. Na mimi niambie hiyo watu ya ODM, msitumiwe na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura, mkaanguka. Kwa hivyo msilaumu Rais Uhuru Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani auwe ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hivyo nyinyi kama ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta. Shida yenu ni William Ruto. Nyinyi mmekaa na yeye, mjue vile mtasaidiana na yeye. Sisi alikuwa hapa akatudanganya, tumewachana na yeye. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima. Na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement. Na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, because that is his democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kazi. Lakini tukiona kimeumana tunamhitaji huko mbele. Nitamuagiza yeye atoke retirement akuje atusaidie. Wangapi wangesema kikiumana tumuite akuje atusaidie? Lakini for now we are managing and we are okay. Na those SACCOs ambaye wanatumika kusafirisha wahuni, because I know maybe the leaders, the owners are not aware, we will write to them to tell them not to hire out their vehicles to criminals. But we want to give them the benefit of doubt. Probably the leaders of those SACCOs are not aware ya kwamba zinatumika. Nasema watoto from everywhere in the country, those who are qualified wakuje hapa. Lakini wale wa hapa who are qualified wapewe nafasi kwa hizi shule za hapa. Hatuwezi kuwa watoto wamepita na shule iko hapa nje. Hapa Muhoho High School, hapa St. Francis Mangu, hapa Thika High School. Mtoto wa hapa wazazi wake walijenga hiyo shule, amepita vizuri, anapelekwa shule ya day Kericho, anapelekwa shule ya day Turkana. Alafu mtoto wako na marks iko chini anakuja kwa hii shule. Na wale wenye huko watoto wetu wanapelekwa Northeastern wamekataa kujenga mashule. Wamepewa pesa mingi sana lakini wamekataa kujenga mashule. Pesa imemwagwa mingi sana huko lakini ukienda hakuna. There is nothing on the ground. Juzi nimesema mambo ya mfanyibiashara ako na mall pale Eastleigh, anafinya wakulima wetu wa mchele. Hao ma MPs wananipiga, wanatetea huyu mfanyibiashara. Lakini saa hii Garissa, Wajir, Mandera iko njaa. Watu hawana chakula, ng'ombe haina chakula, haina maji. Hawaongei hiyo maneno ile inahusu watu ya Northeastern. Wanatetea mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake. Na mimi natetea wakulima wa mchele. Mimi natetea watu 1,100, hawa wanatetea mtu mmoja. Lakini watu wa Garissa, Mandera, Marsabit hawana chakula, hawana maji, hawatetei. So mimi nataka kuambia hao viongozi, please talk for your people. Don't talk for one businessman ambaye anahangaisha wafanyabiashara. Hata Wasomali wafanyabiashara wamenitafuta. Huyu mfanyabiashara mmoja amewaangamiza hao. Amechukua biashara yote ya importation and supply. Wasomali rice traders, all of them out of business. Na hao waheshimiwa wa Northeastern wanatetea huyo. Hawezi enda kutetea wananchi wale wako pale. Hata ukipiga sisi, hata ukipiga hii Wakristo, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha.
And there is nothing you can do. Yeah, there is nothing you can do. The more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Please grow up, uachane na hii tabia. Na nyinyi waheshimiwa, Bwana Kagombe, hii watu ya Kiamoria walikuchagua, mbona unatumana wapigwe na hao ni wazazi wako? Moses Kuria, hii watu ya Gatundu walikuchagua siku mingi. How do you send goons to fight the people who elected you? Pewa pesa na William Ruto. Mtauza watu wenu for how long? It is very embarrassing that viongozi wetu hapa Kiambu wamekuwa watumwa wa William Ruto, wanapewa pesa kupiga watu wao. Lakini mimi nataka niseme, nikisikiza wananchi kuanzia jana, our people will not allow this nonsense anymore. Yeah. Na nyinyi polisi, kuliko kuja kulinda Wakristo, mnalinda wakora. Si mungeondoka hiyo wakora waonano na hao na wananchi. Why are you defending criminals? Why? William Ruto, why are you sending criminals here to fight people? And then IG Kaja, you said police to defend criminals.
Sisi tumeamua hakuna siku hata moja tutapiga mmoja wetu. Kweli au urongo? Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mtu mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo, tukaambiwa Uhuru ni mbaya. Akatudanganya, akatudanganya, karibu tukubali. Tukapiga Uhuru wetu. Kwa sasa tumejua kumbe Uhuru sio mbaya. Yule alikuwa mbaya ni yule Kasongo alitudanganya. Kwa sasa ametudanganya, anamuita Riggy G mkabila. Kutetea watu yako ni ukuwa mkabila. Si Riggy G jana ametetea watu wa North Eastern. Watu wa North Eastern wote saizi wanasimama kusema asante Riggy G, asante Riggy G. Sababu yeye ni kiongozi ambaye anapigania kila mtu. Ndio maana tunasema gukuraga gukiaga hatiri hindi ingi tukahura mutongoria witu. Hatiri hindi tukahura mutongoria witu. Na aria marahuthirwo mwena uria ungi onokorwo ni aitu. Na nĩ ndakena nĩ kuona brother ya Moses Kuria e haha. Rĩu Moses Kuria ũmenye mũcabara ũcio tũrathiĩ angĩkorwo mũbangĩte gũtũhũra twĩna brother yaku. Na wanapiga simu akina Kororia, akina Betty, akina Alice. Wanapiga simu hapa. Wanasema hamtatoka hii kanisa na sisi tutatoka. Na tutaenda kila mahali Kenya hii sababu sisi ni wa Kenya. Si ni ukweli?